Shalom mwana wa Mungu, mahali popote unaponitazama sasa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana ametupa na nafasi ambayo ametupatia ya kwamba tuwepo mbele zake na kwenye madhabahu yake kwa ajili ya kupokea maarifa na kuweza kumfanyia Mungu ibada. Nikukaribisha sasa katika madhabahu na kipindi ambacho kipo kwenye mtandao sasa kinachojulikana kama Penueli Prayer Network. Katika siku ya leo, katika kipindi chetu cha maombi ya Penueli Prayer Network, kuna mahali Mungu anataka tufike na anataka tukutane naye tena siku ya leo. Ninamwamini Roho Mtakatifu katika kutuhudumia, ninaziamini nguvu zake katika kutuhudumia, na ninaamini uwezo wa Mungu katika kutuhudumia. Fungua tu moyo wako na Mungu yuko tayari kuhudumia hapo ulipo. Ujumbe wetu wa maombi siku ya leo unasema kuamua kumtaka zaidi Mungu kwa ajili ya mambo makubwa. Kuamua kumtaka zaidi Mungu kwa ajili ya mambo makubwa. Ujumbe huu na kichwa hiki cha maombi nilikipata nikiwa katika tafakari. Nikiendelea kumuuliza Mungu kwa habari ya mambo yajayo. Unajua, moja ya sifa ya Mungu wetu ni Mungu ambaye anatenda mambo makubwa. Ni Mungu ambaye anainua. Ni Mungu ambaye akihusishwa katika eneo la kupigana vita, yeye ana jina katika kitabu cha Kutoka sura 15 anasema yeye ni Bwana wa vita. Mungu ni mtu wa vita. Akihusishwa katika swala la utetezi, Mungu anaitwa mtetezi. Akiitwa katika swala la kutetea kesi au kuhukumu, anaitwa muhukumu wa haki. Sasa kichwa chetu cha maombi kinasema amua kumtaka Mungu, amua kumtaka zaidi Mungu kwa ajili ya mambo makubwa. Hebu twende katika kile kitabu cha Zaburi ya 105. Zaburi ya 105. Zaburi ya 105 ule mstari wa 4, neno la Bwana linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Naomba unisikilize mwana wa Mungu. Naomba unisikilize hapo. Neno la Mungu linaweka wazi ya kwamba huyu ni Mungu ambaye akiamliwa kutakwa kwa nguvu zake zote, na mtu akaamua kumtaka Bwana kwa nguvu zake zote, kuna namna ambavyo ataonekana. Kiwango chako ambacho utaweka mkakati wa kumtaka Mungu, ukiamua kumtaka Mungu katika urefu mdogo, Mungu ataishia hapo katika udogo wako uliomtaka. Ukiamua upandishe viwango vya kwamba namtaka Mungu kwa viwango fulani, Mungu ataanza kuonekana kwako katika ukubwa na neema ya tofauti zaidi ya mwingine. Sikiza nikwambie, kilikuwa ni kipindi ambacho wana wa Israeli walikuwa wamepotea katika njia. Wamepotea katika njia.
Na wamefikia hatua ya kusahau matendo ya Mungu. Wamesahau maajabu ya Mungu. Neno la Bwana linakuja kuwakumbusha ya kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, zikumbukeni ajabu zake alizozifanya na miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Yamkini kwa sababu ya vipindi ambavyo yawezekana umepitia kwenye maisha yako ya kila siku, vimekupelekea kiwango chako cha imani kisinyae tofauti na vile ulivyokuwa mwanzo, kwa sababu yawezekana ya kupigana vita ya muda mrefu. Mimi ni mwana maombi, naelewa unaweza ukakutana na jaribu kwa muda mrefu ambalo ukiendelea sana kulitafakari, zile nguvu za kiroho zina tabia ya kupungua, zina tabia ya kusinyaa. Na ndiyo maana kazi ya neno la Mungu ni kwa ajili ya kuiamsha imani yako iliyokuwa imelala. Neno la Bwana linasema katika Zaburi, yeye analituma neno lake liwatoe watu katika maangamizi. Kuna mahali yawezekana ulistaki akili yako, tumaini likapotea, ukafikiria kwamba hakuna kwenda. Lakini neno la Bwana linasema Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo neno la Bwana linapokuja siku ya leo ya kwamba tuamue kumtaka Mungu zaidi kwa ajili ya mambo makubwa, anamaanisha hivi, bado Mungu anaendelea kutenda mambo makubwa. Bado Mungu anaendelea kujidhihirisha. Yamkini upo kwenye hali fulani ya kusubiri jambo kwa muda mrefu alijatokea, haina maana ya kwamba Mungu ameacha kutenda mambo makubwa. Kuna watu wamewajibu jana, kuna watu wamewajibu leo, kuna watu anawajibu saizi ninavyofundisha hivi. Neno la Bwana linapoachiliwa, kuna watu Mungu anawajibu. Kwa hiyo shetani asiongee kwenye masikio yako, asikuletee sauti, asikuletee picha ambazo zinaweza zikakuonyesha kwamba Mungu alilala. Hajalala. Yeye asinzii wala alali. Yeye hana tabia ya kuchoka. Anasema katika Isaya 40, huwapa nguvu wazimiao, huongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana na wazee watazimia, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai. Ina maana bado Mungu anaendelea kufanya kazi. Ina maana bado Mungu anaendelea kutenda. Bwana amenituma kuiamsha imani yako. Yawezekana ibada ilianza kufa. Yawezekana habari ya utumishi wako ulianza kufa kwa sababu ya vipindi ambavyo umepitia, kwa sababu ya nyakati ambazo umepitia. Unajua Eliya, nabii Eliya alisimama katika Bwana akasema yeye ataweza kuabudu miungu mingine tofauti na Mungu wetu huyu aliye hai. Eliya, Mungu alipomuona Eliya ameamua kusimama na kusema ya kwamba ijulikane Mungu yupo. Na Mungu alipomwangalia Eliya, moyo wake uko upande wa Mungu. Mungu alipomwangalia Eliya ameamua kusimama kwa ajili ya Mungu aliye hai, kwenda kinyume na miungu ya bahari. Mungu alipomtazama Eliya, alipomwangalia Eliya kwamba Eliya ameweka msimamo, Eliya akawaambia manabii wa Baali, muombeni Mungu wenu na mimi nitamuomba Mungu wangu. Kukatiza hiyo habari ni habari ambayo inafahamika sana. Mungu wa bahari akujibu, ila Mungu wa Eliya ambaye ndiye Mungu wetu tuaminio jina la Yesu akajibu, akatenda. Kilichotokea ni hiki: Yezebeli alipoambiwa na kusikia kile kitendo, akatangaza, akaongea, akasema, mwambieni Eliya kesho majira kama roho yake itakuwa mikononi mwake. Eliya Akasahau ya kwamba yeye alimwambia Mungu ajidhihirishe katika mambo makubwa, na Mungu akajidhihirisha, akasikia maombi yake. Mungu akamtumia manabii 450 wakauawa. Eliya akaua, wakakatwa vichwa. Mungu akasikia maombi ya Eliya, lakini baadaye sauti ya Yezebeli, kuhani wa kipepo, ikamtiisha Eliya. Eliya akakaa chini ya mleteni. Eliya akafikia hatua akajiombea afe. Eliya akafika hatua akasema, hapa siwezi kwenda. Sauti ya Bwana ikamjia, Eliya, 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 uko wapi? Eliya anafika wakati anamwambia Mungu, anamwambia Mungu, mimi nimebakia peke yangu hapa. Mungu akamwambia Eliya, hapana, sio kwamba umebakia peke yako. Nimejisazia watumishi wengine, nimejisazia manabii wengine, nimejisazia wanangu wengine ambao hawaabudu kwa Mungu Baali. Nimejisazia. Pointi yangu iko hivi. Usije ukafikiria kubadili, kuacha kumtaka Mungu zaidi na kuliitia jina la Bwana na kuendelea kumtumikia zaidi kwa sababu ya kipindi ambacho umepitia, ukafikiri ya kwamba ulivyochoka wewe na Mungu amechoka. Mungu hajachoka. Na ndio maana yupo kwa ajili ya kukutia nguvu. Na ndio maana leo amenituma kwamba inuka, amua kumtaka Mungu zaidi. Ingia zaidi kwenye maombi. Ingia zaidi kumtaka Bwana. Sikiliza nikwambie, katika siri ya maombi, kwa kadri unavyoendelea kumtaka Mungu zaidi, kuna wakati katikati unaweza kufika ukachoka. Na ukishachoka kuna sauti huwa zinakuja. Kwa sababu pale ambapo muujiza umekaribia ndipo kuna kuwaga na vita. Kuna kuwaga na vita kwenye mawazo yako, kwenye ufahamu wako. Kunakuwa kuna vita. Shetani anaongea na wewe sana pale. Anaongea na wewe sana pale. Lakini nimekuja kwa ajili ya kuiamsha imani yako. Ya kuiamsha imani yako. Ya kwamba amua kumtaka Mungu zaidi kwa ajili ya mambo makubwa. Sako ramasi ya ndara pakuta. Amua kumtaka Mungu zaidi kwa ajili ya mambo makubwa. Neno la Bwana linasema katika Zaburi, wazamao kilindini ndio wanaona maajabu, wazamao baharini kilindini ndio wanaona maajabu na kazi za Bwana. Mtu ambaye anaamua kumtaka Mungu zaidi ya ukawaida, unaamua kumwabudu Mungu zaidi ya ukawaida, unaamua kumtumikia Mungu zaidi ya ukawaida. Unajua Mungu hawezi kujidhihirisha kwako kwa mambo makubwa kama kiwango chako cha kuomba maombi ni sawa na mtu mwingine. Yaani wewe unachelewa ibadani kama unavyochelewa wengine. Yaani una rafiki yako anachelewaga ibadani na wewe unachelewa ibadani kwa sababu rafiki yako anachelewa ibadani. Yaani wewe ili kufanya jambo katika nyumba ya Bwana, katika kufanya jambo kwa Mungu, ni mpaka usikie sauti ya mtu mwingine anasema, unaonaje? Si tutoe tu, tutoe tu. Unaonaje? Si tuende tu tukaombe. Usifikiri ya kwamba utafanana na mtu ambaye yeye anafanya mambo kwa agizo la Mungu. Mwaka huu Mungu anataka ajidhihirishe katika mambo makubwa kwenye maisha yako, kwenye maisha yetu sote. Anachoagiza ni kwamba turudi kuweka bidii, nia zaidi ya mazingira. Unajua ninavyosema tuweke bidii na nia zaidi ya mazingira, unapotaka kumtaka Mungu zaidi kwa ajili ya mambo makubwa, jihadhari. Kuna wakati mazingira yataongea Juu yako, yataongea juu yako. Nikukumbushe kisa fulani. Mwaka fulani nilikuwa nakaa na dada yangu. Dada yangu alikuwa bado hajaipokea neema ya wokovu kipindi hicho. Alikuwa tu anasali. Alikuwa Mkristo tu wa kawaida. Alikuwa bado hajaipokea neema ya wokovu. Sasa kila nikitaka kutoka kwenda kanisani, dada ananiambia usitoke, unaenda wapi? Kuna jambo moja mbili tatu unatakiwa ufanye. Naumia ndani yangu, ndani ya moyo wangu. Naumia kwa sababu mimi nataka niende nifanye kitu fulani, lakini mazingira yamegoma. Kwa hiyo katika kuamua kumtaka Mungu zaidi ya mazingira, uweze kumtaka Mungu zaidi kwa ajili ya mambo makubwa, uelewe mazingira yanaweza kukugomea. Nikukumbushe kisa kingine. Danieli, katika Danieli 6, yupo katika eneo ambalo amezungukwa na rafiki zake, wanamtengenezea njama ya kuweza kumzuru. Ndugu zake, rafiki zake kazini wanamtengenezea njama namna ya kumzuru Danieli. Wakati wanamtengenezea njama namna ya kumzuru, mazingira yakatengenezwa. Akasikia kuna sheria imewekwa ya kwamba mtu mwingine hata abudu kwa Mungu awaye mwingine isipokuwa kwa Mungu wa mfalme. Sheria imewekwa, na uelewe ni mazingira ya kazini. Kwa hiyo kama kuna mtu atakaidi asiabudu kwa Mungu wa mfalme, asiabudu sanamu, asiabudu, asifate yale masharti yaliyowekwa ya kwamba mtu mwingine asiabudu kwa Mungu awaye yote isipokuwa kwa Mungu wa mfalme. Kama kuna mtu atakaidi, ujue ya kwamba kazi hana. Lakini Danieli, neno la Bwana anasema ya kwamba Danieli aliposikia maneno yale yamekwisha kutiwa sahihi, akaondoka, akaenda nyumbani kwake, akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu. Akaomba kutwa mara tatu kama ilivyokuwa desturi yake. Ina maana Danieli alijua mimi nimeinuliwa. Kuna watu wengine wakishainuliwa, wakishapata Mungu akiwaongezea mtaji, ndipo wanaacha ibada. Yaani alikuwa chini, alikuwa ana mtaji wa 50,000. Mungu sasa amejibu maombi, amempa mtaji wa 1,000,000, amekata ibada. Na kama atakuja, atakuja Jumapili. Na kama atakuja Jumapili, basi atakuja ule muda wa kujisikia. Kwa sababu unapoinuliwa katika eneo lolote lile, ndipo kuna vitu viwili vinatokea: uharibifu, na shetani anakuwa yuko karibu na wewe. Katika kuinuliwa kwako, shetani anakuwa yuko karibu na wewe, na uharibifu unakuwa umekuzunguka. Kitakachokusaidia tu ni kukumbuka nani aliyekunyanyua. Kama neno la Bwana linavyosema, utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa Danieli akaweka mkakati ya kwamba sitaweza kuacha kumuomba Mungu. Hii ni hila tu ya hawa ndugu zangu kazini, lakini nitaweka mikakati ya kuendelea kumwabudu Mungu, ya kuendelea kumuomba Mungu, ya kuendelea kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo ambalo linaweza likatokea katika swala la kuamua kuweka mkakati wa kumtaka Mungu zaidi kwa ajili ya mambo makubwa. Usifikiri shetani anapenda. Shetani anapenda tu tuwe katika vitu vidogo vidogo tu. Niwahi kumwambia mtu mmoja ambaye aliwatangazia watu ya kwamba ninapewa siku chache, ninapewa kama wiki mbili. Mahali nilipo sasa katika mkoa ambao natumika, nilipewa wiki mbili. Kuna watu wakaongea, wakasema tunampa wiki mbili, hana uwezo huyu wa kuweza kuendelea. Kwanza alitukuta kwenye huu mkoa, alitukuta, hawezi kuendelea. Hiyo huduma aliyoianzisha hawezi kuendelea.
Niliposikia yale maneno, nikaongea kwa upole tu. Nikawaambia hao ni wakina Sanibalati na wakina Tobia, ambao jambo la kwanza hawajui agano langu na Mungu. Jambo la pili, hawana Mungu niliyekuwa naye. Kutaja jina la Mungu sio shida, ila hawana Mungu niliyekuwa naye. Mimi nina Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alishinda kifo na mauti, na ndiye kaniweka kwenye huu mkoa. Lakini jambo la tatu nikawaambia wajipime kama wana uwezo wa kushindana na huyo Mungu. Kama hivyo vitu watafaulu, na kama watamfaulu kumshinda Mungu, Mungu wa Elia, watafaulu kumshinda Mungu wa Danieli, watafaulu kumshinda Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, basi watanishinda. Baada ya hapo nikaacha kuongea na watu na kusikiliza vitu vingi. Nikazama kwenye maombi. Nilivyozama kwenye maombi, Mungu akaniambia, Benjamin, hili jambo sio la kawaida. Watu hao hawaongei tu maneno, kuna mikakati ambayo imeendelea hata kupambana katika nguvu za giza. Lakini kwa sababu ya uaminifu na upendo na bidii ambayo umeiweka kwangu, sitakuaibisha. Kwa hiyo unapoamua kumtaka Mungu kwa ajili ya mambo makubwa, elewa mazingira yanaweza kupambana na wewe. Mazingira kazini kwako, mazingira kwenye familia yako yanaweza yakakuzuia kumtaka Mungu zaidi. Mazingira kazini, mazingira ya eneo uliopo yanaweza yakakuzuia usimtake Mungu zaidi. Kwa hiyo usiangalie mazingira yanavyoongea. Wewe pambana kwa ajili ya kumtaka Mungu zaidi, kwa ajili ya mambo makubwa. Na kukumbusha mpendwa wangu habari ya Habakuki. Habakuki sura ya 2 anasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Ukisoma Habakuki sura ya kwanza, Habakuki analalamika. Analalamika, anasema Mungu iko wapi haki, hukumu yako iko wapi? Analalamika Habakuki. Lakini sura ya pili Habakuki anabadili maombi. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu ili Bwana aangalie kulalamika kwangu. Anapozungumza pale, Mungu anamjibu Habakuki. Anasema Habakuki, iandike njozi hii iwe wazi, kila asomaye haione iko wazi. Akamwambia njozi hii ipo, inafanya haraka na haitakawia, lakini ingoje. Ina maana gani? Habakuki asingeweza kupata kusikia neno ambalo linainua imani yake kama asingeamua kumtaka Mungu zaidi. Mungu hawezi kujifunua kwako kama hujaamua kumtaka zaidi. Hawezi kuonyesha mambo makubwa kama hujalipa gharama. Hawezi kudhihirisha neema yake kama hujaamua kulipa gharama. Naendelea kukumbusha kwa watu kadha wa kadha katika Biblia. Samueli wa kwanza utakutana na habari ya mwanamke Hana. Katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza utakutana na habari ya mwanamke Hana ambaye alikuwa tasa. Amekaa muda mrefu ni tasa. Hana siku moja akiwa ameshamaliza kula na chakula kipandi, akiwa nyumbani kwao Rama, akaondoka akaelekea Shilo kwenye madhabahu ya Bwana, akalia mbele za Bwana kwa kumaanisha mpaka Eli mwenyewe anamkuta hekaluni, anamwambia, wewe mwanamke, kwa nini kulewa saizi? Hauachi kulewa? Hana anamwambia, hapana bwana wangu, mimi ni mwanamke niliyekuwa na uchungu ndani ya moyo wangu. Nimeazimu kuja mbele ya Mungu kumtaka. Nimeazimu kuja mbele ya Mungu kumuomba. Nimeazimu kuja mbele za Mungu Kumimina maombi yangu mbele za Bwana. Eli akasema, na iwe kwako hivyo. Hana baada ya lile neno, aliporudi nyumbani kwake, wakakutana na mume wake, naye akapata ujauzito. Kuna kitu hapo. Ukiangalia story ya Hana, sio kwamba alikuwa haendi kanisani. Walikuwa na tabia ya kwenda. Lakini Hana alifikia hatua kuchoshwa na lile tatizo, akaamua kwenda zaidi ya mazoea aliyokuwa nayo, akaenda mbele za Mungu. Mungu hawezi kujitokeza kwako katika hali ya ukawaida uliojenga. Kuna namna unamwabudu Mungu kwa ukawaida. Kuna vitu mwaka jana umeifanya kwa ukawaida tu. Yaani wewe kutoa ni mpaka upate mtu wa kukuhimiza utoe. Haujawahi kutoa kwa kuisikia sauti ya Mungu. Huwa tunaita ukawaida. Yaani unafanya kama wengine wanavyofanya. Unatenda kama wengine wanavyotenda. Lakini kama ukiamua kwenda zaidi ya mazingira, Bwana atajidhihirisha kwako kwa mambo makubwa. Kwa mambo makubwa. Kwa mambo makubwa. Kwa mambo makubwa atajidhihirisha kwako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Na ukumbusha kuhusu habari ya Bartimayo, yule mwombaji kipofu. Aliposikia Yesu anapita, wale waliokuwa pamoja na Yesu walimwambia, hayo ni mazingira, walimwambia Bartimayo, unampigia kelele mwalimu. Kuna wakati ambapo utataka kumtaka Mungu zaidi, kuna wenzako watasema, na wewe una kielele sana, na wewe umezidi. Yalimtokea Bartimayo. Bartimayo anataka Yesu amsaidie, lakini watu waliomzunguka wanasema unampigia kelele mwalimu. Lakini Bartimayo hakunyamaza. Aliendelea kusema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akamvuka Bartimayo. Sio kwamba Yesu hakujua Bartimayo ana shida ya kutaka kuona. Kuna wakati tunaomba Mungu, kuna wakati anakuwa kama amenyamaza kimya. Sio kwamba ajui shida zetu, anataka aone umemtaka kwa namna gani, umetumia gharama gani. Wote walioipata miujiza, wote walioipata miujiza hawakuipata miujiza kiwepesi. Soma mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, akaazimu moyoni mwake, akajipenyeza, akasema nitagusa pindo la vazi la Yesu nitapokea uponyaji. Sio kiurahisi kivile. Mambo makubwa hayaji kwa watu wazembe. Mambo makubwa yanakuja kwa watu wanaopambana, watu wanaoamua kuwa hodari, watu ambao wanaomba zaidi ya viwango vya wengine, watu ambao wanatumika zaidi ya viwango vya wengine, watu ambao wengine wakilalamika kuhusu habari ya kumtolea Bwana, yeye lolote likija, hata kama hana hela, Mungu akisikia jambo la kuhusu kumtolea Bwana anasema asante Bwana, naomba uniwezeshe niweze kukutolea. Watu ambao hawajilinganishi. Hawajilinganishi. Wenyewe wanatafuta kufanya kwa vile wanavyosikia sauti ya Mungu. Soma habari ya Naaman, mfalme wa Shamu. Alikuwa na ukoma. Alikuwa na ukoma. Alikuwa na ukoma. Naaman. Alikuwa na ukoma, mfalme Naaman. Lakini akaambiwa Naaman, ili ukoma wako uondoke, sheria ya Bwana inasema, maelekezo ya mbingu anasema utaenda Yordani, utajichovya mara saba. Naaman anasema mimi kweli Sema utajichovya mara 7. Na alipotii akapona. Ukuta wa Yeriko au watu hawakupita kiurahisi. Bwana aliwapa kanuni. Akasema mtauzunguka mara 7. Tena mara 7 mtauzunguka. Alafu ikifika 7 mtapiga kelele. Mara 7. Kwani Mungu alikuwa hana uwezo wa kupitisha njia nyingine, wakapita? Alikuwa anao uwezo. Lakini alikuwa anataka aone bidii yao, kama anavyosema katika Mithali sura ya 8 mstari wa 17, na wapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo mambo makubwa ili yaweze kutokea ni lazima ufanye zaidi ya hali iliyo. Ufanye zaidi ya hali hiyo. Ulikuwa unaomba dakika 5. Amua sasa, inuka katika jina la Yesu. Anza kusema nitaenda dakika 10. Ukitoka dakika 10 anza kumwambia nitaenda dakika 20. Ukitoka dakika 20 mwambie nitaenda 30. Mpaka uende. Kwa kadri unavyoenda Mungu ataizidisha kwako. Yeremia anamalizia. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema niite nami nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Mambo makubwa na magumu usiyojua. Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka 13 unakutana na neno. Unakutana na neno. Nasema kilikuwa ni kipindi cha wana wa Israeli wako uhamishoni. Anawaambia hivi, kama mkienda, mawazo ninaowazia mimi ni mawazo mema, asema Bwana, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Lakini kuna kanuni, muende mkanitafute, muende mkaombe. Na sio kuomba tu, mtakapoomba, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote, nitaonekana kwenu, nitawarudisha ndugu zenu waliotekwa. Sio jambo la kawaida. Mambo makubwa yanawahitaji watu ambao wameamua kumtafuta Mungu kwa ajili ya ukubwa. Je, yamkini maono yako ni makubwa sana, lakini namna unavyomtafuta Mungu, namna unavyomtumikia Mungu, namna unavyotoa sadaka zako havilingani na matamanio yako. Katika kitabu cha Efeso sura ya 17, sura ya 3 mstari wa 17 19. Efeso sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 19 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo anasema neno la Bwana anasema tunatakiwa tumjue katika marefu, mapana, kina. Sasa nikuulize rafiki yangu, uko wapi? Usisahau kwenye hii madhabahu, kwenye haya maombi ya Penueli Prayer Network, ni kwamba tunanasa mtandao wa kimbingu ambao tukiingia kwenye maombi tunahakikisha tunakutana na Mungu uso kwa uso kama alivyokutana Yakobo. Pamoja na kwamba malaika amekuja, Yakobo anashindana naye, anamenyana naye mieleka usiku kucha. Malaika anasema niache, Yakobo anasema sikuachi. Niache, sikuachi. Mpaka anavunjika paja, anasema sikuachi usiponibariki. Usiponibariki sikuachi. Na tunaona matokeo. Yakobo anabarikiwa baada ya kuamua kufanya bidii zaidi ya kumtaka Mungu kwa ajili ya mambo makubwa. Jina lake likabadilika. Mwaka huu kwenye madhabahu ya Penueli Prayer Network, kwenye maombi haya, ni shauku yangu ya kwamba mbingu zifunguke kwa ajili yako, kwa ajili ya mambo makubwa. Usirizike, inuka tena, amua tena, pandisha tena viwango. Unafikiri wale wanaoabudu kuzimu wao wanafanya nini? Wale wanaoabudu kuzimu wao wanamtaka Mungu, wanamtaka Mungu wa huko kwa bidii. Walianza kutoa sadaka ya kuku. Mafanikio yao yalipoongezeka, mganga akasema lete ng'ombe, lete mbuzi. Wamehama kwenye mbuzi, wamekuja kwenye ng'ombe.
Wanahama kwenye ng'ombe, wanakuja kumwaga damu za watu. Hivyo ni viwango. Kwa kadri unavyomtaka mafanikio kwenye madhabahu za giza, wanaambiwa waongeze kiwango cha kutoa sadaka. Na shetani siku zote nawaambia, yeye ameishi mbinguni, amekaa na Mungu, anamjua Mungu, na yeye amekopi kila kitu kwa Mungu. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Wale ambao kwa kadri siku unapozidi kwenda, usifikiri unasema hivi huyu mtu anazo sana. Sio kwamba anazo sana. Yaani ameshajua siri ya urembo. Ukimwona mtu anatoa sana, ujue amejua hakuna kuinuliwa kiuchumi nje ya kutoa. Hakuna. Maombi ni idhinisho. Kazi ya mchungaji anaposema pokea baraka ni idhinisho tu. Lakini kinachokubariki ni utoaji wako, ni uaminifu wako, ni maisha yako, ni kutembea kwako na Mungu. Usiseme mbona huyu mtu anapenda sana maombi, anajua. Anajua ya kwamba katika Mungu vyote vinawezekana. Dunia hii kumejawa na uharibifu mwingi sana. Pasipo Mungu haiwezekani, ila katika Mungu inawezekana. Maombi haya yatakusaidia kuendelea kuwa mnyenyekevu kwa Mungu, unapozidi kumtaka Mungu zaidi. Yatakusaidia imani yako kukua. Yatakusaidia utakuwa unaishi maisha ya uhodari na ushujaa. Utakuwa sio mtu wa kukatiwa tamaa. Maombi haya yatakusaidia. Mungu atakuwa anajifunua kwako mara kwa mara na kujidhihirisha kwa mambo makubwa. Utaanza kuona siri za Bwana zikifunuka juu ya maisha yako. Na watu watakushangaa, watasema, "Hey, umefanyaje?" Utawaambia, ni Bwana tu. Nimeamua kumtaka Mungu zaidi ya jana. Ongeza kiwango cha utakatifu mbele za Mungu. Ongeza kiwango cha utakatifu na hofu mbele za Mungu. Omba neema ya utii na unyenyekevu zaidi. Omba neema ya kuwa na kiu na njaa ya haki. Ongeza kiwango chako cha kujitoa na kutoa kwa Bwana. Kujidhabihu. Rebo sana mahasika. Mahali ulipo kwa dakika 5 nataka ni kuunganisha kwenye network. Kwenye network ya Penueli Prayer Network. Fungua tu moyo wako mahali ulipo. Na kwa kadri nitakapokuwa naomba maombi haya, kuna kitu kinazaliwa kwako. Lebosa mande saka mandulia. Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako ya pekee uliyoiachilia juu ya maisha yetu. Kwa ajili ya pendo lako uliyoiachilia juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya siri ya ajabu Bwana uliyoiachilia leo kwenye madhabahu ya Penueli Prayer Network. Logobade sherebahaza maya koza bida hande kasunga mande. Lobo sita ya Mandela lesoka majia. Zalamandoga begadi alimanda rebo sika ya maka. Baba, yako mambo tunatamani tuyapate. Viko vitu tunatamani vionekane kwetu. Baba, tumishi wako na kuhani wako, ninawasha sasa, ninafungua sasa mtandao wa maombi mahali popote watoto wako walipo, wanapounganika na hii madhabahu, wanapounganika na hiki kipindi, Roho wako Mtakatifu sasa akamguse mtazamaji wetu. Yeye anaitwa Roho Mwombezi, kama neno lako inavyosema katika Warumi 8:26 ya kwamba yeye Roho ni mwombezi, hutuombea kwa Baba kusikoweza kutamkika. Yawezekana imani ya mtoto wako na mwana wako huyu ambaye yawezekana amepita kwenye vipindi vizito, imani yake ilikuwa imetindikiwa, yawezekana maombi yake yalisinyaa. Baba, ninaomba Mtandao sasa unase. Inua tena maombi yake, inua tena moyo wake katika jina la Yesu. Yawezekana sauti za Yezebeli zilisikika kwenye masikio yako, ulikata tamaa. Ninasema ya kwamba saa ya kuinuka ni sasa, saa ya kuinuka ni sasa, saa ya kuinuka ni sasa. Ingia kumwambia Bwana, ninakutaka kwa ajili ya mambo makubwa, ninakutaka kwa ajili ya kesho yangu, ninakutaka kwa ajili ya jambo lile. Yawezekana una ugonjwa ambao ni siku nyingi umelala kitandani. Ninayo habari njema, bado hajafa Mungu. Mungu wetu yuko hai, bado hajalala, bado hajachoka, bado hasinzii. Anayaweza mambo yote na yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Rabosa kata ya mando. Mungu ni mwaminifu. Ninamuomba wakati Bwana aingilie teso lako kazini kwako ambao limeonekana kuwa ni kubwa sana. Ayaangalie mazingira yako, mwambie tu Bwana, mwambie nakutaka katika hili. Ikiwa ni katika mambo ya kiroho, mwambie nakutaka katika hili. Ikiwa ni katika mambo ya familia, mwambie nakutaka katika hili. Mwambie nataka ujidhihirishe Bwana. Mwambie nataka ujidhihirishe Bwana. Mwambie nataka ujidhihirishe Bwana. Nataka ujidhihirishe Bwana. Nataka ujidhihirishe Bwana. Remonda kasakatema. Lemenemememesiamaha. Rebosa katatatarabosha. Imana mandela lelekenda bajagada. Yomona mama mandeke seketa. Yamana makaraboza atia. Yobosa mande habaduja. Yemenemememeriasa. Ribosa katakaramoria. Yamana mama rebosaka. Rebobobo shiririka. Yamana mama ndorobosa. Neno lako inasema kwamba kwako yote yanawezekana. E Bwana wa miujiza, E Mungu mwenye haki, Mfalme wa utukufu, Baba wa milele, Yamana masako, Yemenememeria, Ribo sande rabate, Rabosa katiketa, Yamana manamo serere, Yobosa katarabada, Rebosa katana mama. Baba, naomba ujidhihirishe kwenye uchumi wetu, naomba ujidhihirishe kwenye elimu, naomba ujidhihirishe kwenye ndoa, naomba ujidhihirishe kwenye kazi, naomba ujidhihirishe kwenye huduma, naomba ujidhihirishe Bwana, naomba ujidhihirishe Bwana, naomba ujidhihirishe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye haki, wewe ni Mungu mwenye haki, haudanganyi wewe Bwana, haulali wewe Bwana, hausinzi wewe Bwana, hauchoki wewe Bwana. Tunakutaka tena, tunakuomba tena. E Bwana, sauti zetu zipate kibali mbele zako, maombi yetu Bwana yapate kibali mbele zako. E Bwana, tunakuomba utujibu kwa haki yako, utujibu kwa haki yako, utujibu kwa haki yako. Rehema zako tunazihitaji juu ya maisha yetu, juu ya maisha yetu. Tunatamani zaidi zaidi zaidi. Kuna mambo yamefichika, kuna vitu bado hatujaviona. Tunatamani tufike Penueli, tunatamani tufike Penueli, mahali pa kuonana na wewe Bwana uso kwa uso. Maya kosakate maya manamaratosha. Mwachilie roho wako, mwachilie roho wako ndani yetu, mwachilie roho wako ndani yetu Bwana. Naomba tusimamishe tena, tutoe kwenye shimo la utelezi, tupeleke mwambani, tupeleke mwambani, tupeleke mwambani, tupeleke mwambani. Wewe Mungu unayejua kuingilia kati mambo, uliyemkuta mwanamke mjane anaenda kuzika mtoto, ulisimamisha msafara, ukaligusa jeneza, na mtoto akavuka. Yako mambo yamekufa kwenye maisha yetu, yako mambo yamekufa kwenye maisha yetu. Yesu leo naomba nyosha mkono. Yesu naomba leo naomba nyosha mkono. Yesu naomba leo nyosha mkono. Jina lako likatutoe, jina lako likatutoe, ukabadili nyimbo kwenye vinywa vyetu, ukabadili maneno kwenye vinywa vyetu. Ameko rabasaka mendora masiamela yamakoseka lelelekesi sheremendaha aikeka karadosh remonda iselemani ayamandora posaka Kuna jambo Mungu analifanya. Kuna jambo Mungu analitenda saizi. Kuna vitu vinafanyika. Endelea tu kuzama. Endelea tu kumwambia. Endelea tu kumwambia. Endelea kumwambia. Endelea kumwambia kwamba nakutaka zaidi. Nakutaka zaidi. Nakutaka zaidi. Nakutaka zaidi. Nakutaka zaidi. Nakutaka zaidi. Kuna jambo Bwana analifanya. Kuna jambo Bwana analifanya. Kuna jambo Bwana analifanya. Kuna jambo Bwana analifanya. Katika jina la Yesu. Seka Mandela hasia. Lemonomo sakata. Imonamarado sikiri mamanda. Romonomo sakarababodia. Emenenene sakatayamba. Alumbantela kusina mahalaba. Romona mama teke singabadesh. Rumande siana mahala. Ayakuzuka pateki. Limota esalamba. Yama na mahande kosia. Yomota ya matarabasia. Mungu wa miujiza. Mungu wa miujiza. Usiyekataa maombi ya watu wako. Usiyekataa maombi ya watu wako. Naomba Bwana ujibu. Naomba Bwana usikie. Naomba Bwana ujifunue. Naomba Bwana ujidhihirishe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hata kama sauti yangu utaisikia imenyamaza, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Tayari network imeshashika. Tayari network imeshashika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie tu Bwana mambo ambayo unataka ajidhihirishe kwako, ajifunue kwako katika upana, katika urefu, katika nguvu, katika maajabu. Unataka utetezi kwenye eneo gani? Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, nataka na kutaka zaidi kwa ajili ya mambo makubwa. Nakutaka zaidi kwa ajili ya mambo makubwa.